Labda nikwambieni wasomi, neno mshamba sie kama linamaanisha mshamba, lina maana nyingi. Mshamba labda kuwa unachelewa sana kanisani kwenye ibada, kwa hiyo umefika pasta anakulalamikia wewe mshamba sana, kwa hiyo unachelewa. Mshamba labda unachelewa sana kwenye foleni, taa zikiwaka unakuwa mpaka ushtuliwe na wenzio bwe bwe. Yaani mshamba ina maana nyingi. Mshamba labda unakuwa unachelewa nyumbani kwako kurudi, mpaka upigizane kelele na mwenzio. Mshamba labda unachelewa kuingia ofisini. Yaani mshamba ina maana nyingi. Mshamba labda umechelewa kuingia chuo darasani, headmaster kashafika. Mshamba labda umechelewa kwenda kuchukua shahada yako degree, muda uliofaa. Yaani mshamba ina vitu vingi wasomi. Yaani mshamba ina mambo mengi. Mshamba labda umechelewa kwenda shule. Mshamba labda umechelewa kufika ofisini kwako, unafokewa na bosi, wewe mbona mshamba sana, mbona unachelewa sana? Kwa hiyo mshamba bado ipo sana kwenye msamiati. Sawa jamani. Kwa hiyo hapo ukiambiwa mshamba unaanza tu kupeuka, unamaanisha tu, umeimaanisha vipi labda? Maana oh, mshamba unachelewa kufika kwenye vikao, mshamba unachelewa kufika kwenye vikao vya harusi, mshamba vikao vya ndugu unachelewa. Kwa hiyo yote lazima uambiwe mshamba. Mshamba labda unaongopea sana wenzio kwenye riziki, we mshamba sana, riziki zako za uongo. Yaani mshamba ina maana nyingi wasomi, msibawabu tu ovyo ovyo, muifikirie. Ndio maana wakaweka wanasheria, wakaweka mapipi, msoma mashtaka, yote kuwafafanua maneno ya mtaani. Kwa hiyo sasa sio unapoyuka tu, oh, mimi nimeambiwa mshamba. Kwa nini? Mshamba wa staili gani? Labda unachelewa kufika kanisani, ndio maana akakufikiria hivyo akakuita mshamba. Au labda unachelewa kufika kwenye vikao vya harusi, labda unachelewa kufika chuo mapema kwako, unachelewa kuingia ofisini kwako. Yaani mshamba ipo. Labda mshamba unakuwa wewe unawapa watu madili afu baadaye dili unampa mtu mwingine, nayo ushamba huo. Hasa watu wa Dodoma Wagogo mnakuwa washamba sana. Na maapartment yenu ya uongo uongo hayo. Nyumba mnaandika majina yenu, kumbe nyumba za watu wengine. Au shamba. Kwa hiyo mshamba iko ina maana nyingi. Mshamba labda ukiingia baa unataka usikike wewe tu. Lete bili. Wakati kuna washamba wenzio wamekuja wako kimya, bili zao wanachukua kimya kimya. Sawa, yani mshamba ina maana nyingi. Mshamba labda ukifika wavuvi mpaka uonekane ukiingia pale, ushamba nayo. Yaani mshamba na maana nyingi. Mshamba labda nyumbani kwako ukitoka kila mtu anajua unatoka, ushamba nayo. Yaani ushamba iko sehemu nyingi, iko kwenye vigezo vyote vya msamiati vya kidunia. Mshamba labda ukutana na mademu unaongopea sana, nayo ushamba. Mshamba labda unajisifia sana ukiwa na mademu, ushamba. Yaani mshamba ina maana nyingi. Mshamba labda ukifika nyumbani kwako unamuongopea mwenzio. Yaani mshamba ipo, unakochelewa kanisani ushamba, unachelewa chuo ushamba, unachelewa kazini kwako ushamba, unachelewa shambani kwako. Yaani mshamba na mambo mengi wasomi, no conclusion. It's but to go, but was conclusion some bit of bad. Why? This is Oraneti. Oya. Vipi babu? Angalia unachokisomea kwa muda mrefu.